E bwana, bosi katoka alikotoka, ameupiga mwingi kisha kurejea nyumbani na kumvaa beki tatu. Anaanza kumwambia wewe ni mzuri sana, natamani kwa usiku huu niutumie na wewe. Beki tatu, bosi niachie, usijali. Nafikiri baada ya hapa mimi na wewe tutafunga ndoa. Beki tatu, mimi nifunge ndoa na wewe? Jamaa ndio. Kisha akaanza kumkisi ubwabwa wa shingo. Beki tatu haelewi, bosi vipi, umekuwaje? Niachie bwana. Jamaa kambenjua chini kwenye ile pampam. Jamaa akaona isiwe kesi, akaamua kumalizia pale pale hadi asubuhi. Babake ndipo jamaa anajitambua kwamba amelala sebuleni, tena pembeni amelala na beki tatu. Akamwamsha Cordelia, Cordelia amka. Wakati huu mwamba akumbuki chochote, hata kama alikula mambo kutoka kwa beki tatu. Beki tatu anamwambia kwamba ni jana tumelala wote, mimi nimelala na wewe? Ndio, ulikuja ukanibenjua ukaniweka chini, kisha ukafungua zipu yako. Bosi, shut up, shut up, siwezi kufanya mapenzi na mtu kama wewe tena, ukae kimya, ngoja niangalie kwenye CCTV. Huyu mshikaji jina lake anaitwa James, aliletea huyu mdada kutoka kijijini na mama yake aliyepo kijijini. Sasa leo hii anashangaa ndo yeye amefanya hivi. Stori kamili ilikuwa hii hapa. Karudi nyumbani kapiga maji ya kutosha, anasema mbona kama nishi kukuona. Beki tatu, mimi ni Cordelia bwana, unijui? Ah, kusema ukweli leo unaonekana tofauti sana. Unajua siku zote nimekuwa nikikuangalia, ila leo nimegundua kwamba wewe ni mzuri sana. Usiniogope, sikia, sogea, sogea. Beki tatu, ah, bosi vipi? Yaani wewe ni mzuri, sijai kuona mwanamke kama wewe hapa Lagos. Mimi ni mzuri, ndiyo. Wewe ni mzuri sana, uko na lips nzuri sana, naomba nizione. Hivi tunaweza kufunga ndoa mimi na wewe? Kwa sababu nakupenda. Beki tatu, oga, unanipenda mimi? Ndiyo, nakupenda, nakupenda sana. Kisha akaanza kumkisi hapo shingoni na kujilia beki tatu alivyovificha. Mwamba amini. Beki tatu anamwambia we ni mtamu kweli, hebu shut up, kaa kimya. Samahani, huko beki tatu akimwangalia jicho fulani bila mahaba, anikashanogewa. Jamaa haamini, anaangalia hivi kweli ni mimi? Anasema kwishi, na elimu yangu yote nilionayo nimefanya mapenzi na binti asiyekuwa na jina, titleless girl. Cordelia unadhani anajali? Basi ndo kwanza anamkonyeza bosi mimi. Kwa nini? Kwa nini hukunizuia? Cordelia, ningekuzuia vipi? Ulikuja pam pam. Kwa nini ukisema hapana? Niseme hapana, ulinishikilia kwa nguvu. Hata hivyo na mimi pia nakupenda. Oh, mimi mwenyewe nakupenda. Wewe unadhani kwa nini unanipenda peke yako? Jamaa akiangalia anasema kweli nimefikia huku mimi. Ha! Kabisa Cordelia. Nimefanya hivi mimi kweli? Mimi naambiwa sijali, ukimaliza kuoga nitakuja chumbani tuendelee tena. Jamaa akamwangalia, uje ufanye na nani tena, akamshika akamkunja. Akaambia sasa sikia. Sikia vizuri, puuzi mmoja wewe. Kitu kilichotokea ni kama kijai kutokea. Nisije nikakisikia kwa mtu yoyote yule, unasikia? Beki tatu unaniumiza, niachie shingo bana, unaniumiza. Unanijibisha, asamani bosi, kisha akamtupia huko mbali. Ndipo mwamba anakimbia chumbani kwake aende akavae kisha awai kazini. Muda wa kupita na bosi kwenda kazini, Cordelia alimwita rafiki yake, kisha akamwagia ubuyu wote, unaambiwa hakuacha kitu. Huyu rafiki yake Cordelia anaitwa Ada, alishtuka sana na kusema amekupaka. Eh bwana, usipige kelele bwana, unataka watu wasikie, usiniambie hivyo. Sio hivyo kama unavyofikiria. Alikuja jana amelewa. Baada ya kuwa amelewa akaanza kuniambia wewe ni mzuri, atanioa, na baada ya hapo akanishika na kuanza kufanya pam pam pam. Nilienjoy sana jana, ila nahisi kuna kitu hakipo sawa. Anyway, taratibu tu tutafika kwenye date. Ada, hey, taratibu mtafika kwenye date. Ndiyo, wakati tayari imeshaanzia kwenye haya level, tena unataka ushuke uanze moja. Ada, sikia nikwambie rafiki yangu, pengine hii ambayo tumefanya na inaweza ikawa ndio njia yenyewe namba moja. Unajua aliniambia maneno mengi sana, ananipenda na anahitaji kunioa. Nilipofikiria yale maneno ndio maana nikakubali. Hata hivyo na mimi nampenda pia. Sasa tukipini movie hapa babake ni kwamba Beki Tatu naye tayari alikuwa anamuelewa mchizi. Wakati wako mezani tukianipini ngoma, Beki Tatu anasevu chakula kama vile mazao, kisha akaketi. Jamaa akashtuka na kumwambia, "Hai, kwa nini umekaa hapo?" Ah, tangu lini mimi na wewe tukaanza kukaa meza moja na kula chakula? Beki Tatu, hai, baada ya yale yote ambayo tumeyafanya mimi na wewe, nadhani sasa inabidi tuishi kama mke na mume. Hebu nyamaza huko. Unapata wapi ujasiri wa kuongea maneno kama hayo? Na unapata wapi ujasiri wa kukaa meza moja na mimi kula? Kwanza unanuka, haujaoga asubuhi eh? Ah, Cordelia akamwambia bosi, lakini nimeoga asubuhi na hivi ndivyo inavyotakiwa baada ya kuwa tumefanya kile kitu jana.
Unaona, hata usiku inabidi tulale wote ili uendelee kuichapa chapa tena na tena. Jamaa akamwambia, hebu nyenyuka, nyenyuka uende jikoni, nyenyuka, sitaki kuendelea kukuona hapa, nenda kaoge.
Mtu unanuka kama nini? Basi Cordelia taratibu ikabidi kumwelewa bosi wake kile anachokiongea, lakini yeye mwenyewe anatamani akae meza moja na bosi wake wapate chakula wacheke, lakini pia walale kitanda kimoja. Alihisi kwamba yale yote aliyokuwa anaambiwa usiku uliopita yatageuka kuwa ni ukweli, lakini sasa kila kitu ambacho aliambiwa jana sio kweli tena. Anaambiwa ananuka kwa sasa. Hii inamuumiza kweli, maana naye ametokea kumpenda bosi wake. Hii ni noma sana mtu wangu, asikwambie mtu. Dem kampenda mchizi alafu mchizi anamgeukia baada ya kula mambo. Da. Sasa muda wa kwenda kazini bosi ulifika. Cordelia alichokifanya alichukua chakula kisha akamwekea kwenye hotpot. Nimekuwekea chakula kwenye hii hotpot, utakula baadaye ukipata njaa. Jamaa akamwambia, kwani mimi nimekuambia kwamba na njaa? Hebu peleka uchafu na siku nyingine fanya kitu mimi baada ya kukwambia. Kisha akafunga mlango wa gari na kuondoka. Yaani mwamba anavyo act kwa sasa hivi ni kama vile hakuna chochote kile kilichotokea. Sasa wakati kila kitu kilichokuwa kikiendelea hapa, kuna mwamba mmoja kwa mbali alikuwa akishuhudia. Wakati Cordelia anataka kuingia ndani, alimuona mchizi kisha akawa amemsalimia. Jamaa naye akaitikia kisha akasema, ah, Carolina eh. Akasema nani? Carolina. Ah, hapana, Cordelia. Jamaa akasema, oh, vizuri sana. Unaendeleaje lakini? Safi tu, niko poa. Jamaa akasema, oh, lakini pole sana kwa ile kitu kilichotokea pale. Hakufanya vizuri. Cordelia akasema amekuwa akinitendea hivi tangu jana baada ya kuwa tumefanya kile kitu. Akaishia. Jamaa akashtuka na kuuliza ni nini hicho umefanya? Cordelia akasema hamna kitu. Unajua bosi wangu ni mtu mzuri sana, haujamzoea tu. Jamaa akasema oh, naona. Kisha akamemwaga na kuingia ndani. Sasa mishale fulani bosi kasharejea nyumbani. Wakati huo Cordelia yuko zake jikoni anakula mziki taratibu kwa kipika. Jamaa alimuita kwa kumshtua kwa sauti kubwa ya ukali na kumwambia hebu zima kwanza hapo. Cordelia akiwa na woga na wasiwasi mwingi alizima kisha akatoa headphone masikioni. Jamaa akamwambia hivi, unajua nimekuita mara ngapi? Cordelia anaomba tu msamaha. Jamaa anasema unataka niwe natumia muda gani kukuita ili uitike? Haya, niambie chakula changu kiko wapi? Cordelia akamwambia ndo hiki hapa nakiandaa bosi, ila nisamee sana. Mwamba ni amechinji mara mbili zaidi. Yaani amekuwa mkali ili kwamba tu kumfanya beki tatu ajifukuze kazi mwenyewe arudi kijijini baada ya kuwa hiki kimetokea. Imefikia hatua hadi Cordelia anamuogopa hivi sasa. Jamaa akamwambia baada ya kumaliza kupika basi inabidi aende akaoshe gari lake. Cordelia akasema sawa, nimekuelewa, nikimaliza kupika nitaenda kuosha gari lako. Kisha jamaa akamondoka kinamna hiyo. Yaani kama vile sio yeye aliyekuwa akimtamkia maneno mazuri Cordelia usiku uliopita kwamba ni mzuri, ana lips nzuri na hadi akala mambo. Sasa mishale fulani Cordelia baada ya kumaliza kuandaa chakula cha bosi wake alitoka nje na kuosha gari kama jinsi alivyoelekezwa. Kisha yule jamaa jirani alimwona Cordelia akihangaika kusafisha gari kwa upande wa juu, akaja na kumuomba kumsaidia. Cordelia anashangaa, alafu mwamba wala hatajali, anachukulia kawaida sana. Cordelia anasema natamani sana hata mabosi wote wangekuwa kama wewe. Yaani unamwona bosi wangu hawezi akajisumbua hata kidogo kuja kuosha gari kama hivi. Akasema kwa nini sasa, mbona ni kitu cha kawaida tu. Anyway, stories zilikuwa nyingi sana pale. Tukipindi kwenye ile goma babake wiki kadhaa zilipita. Leo hii bosi anamwamsha beki tatu. Amechelewa kuamka sana tofauti na siku zote. Hadi muda huo hajamwandalia chochote kitu. Beki tatu anasema kwamba anahisi uchovu, mwili unauma. Jamaa akamwambia mnyenyuka bwana. Sasa beki tatu ile kunyenyuka ni kama anakimbia kwenda kutapika hivi. Jamaa akajiuliza, oh, isijekuwa mambo yameanza kujipa. Basi Cordelia hakuwa na namna, ikabidi kujilazimisha hivyo hivyo akaandaa chakula, lakini kichefuchefu kilikuwa kinamsumbua mara kwa mara. Babake huona zani ni nini hiyo? Mwamba anajiuliza kichwani hapati majibu. Alichoamua ni kwenda kwa dokta kupata vipimo. Baada ya muda wakarejea nyumbani. Yaani jamaa amechanganyikiwa hadi anahitaji kufunga mlango binti akiwa nje. Anaambia unaingiaje hivyo? Kwani ni nyumba yako? Hebu kwanza tuongee kuhusiana na hiki kilichopo. Nani amekupatia mimba? Nani amekupatia mimba? Kwa huu ujinga ndio unaokuwa unaofanya mimi nikiondoka kwenda kazini, si ndio? Unaingiza kwenye nyumba yangu wanaume kisha una sex nao, si ndio eh? Beki tatu akasema boss, mimi Cordelia hapana, unanikosea, sijai kuingiza mwanaume ndani humo. Jamaa akasema oh, vizuri. Kwa hiyo tuseme kwamba imeingia kimeujiza kwamba wewe ni Mama Maria mtukufu au Eza una ndugu naye, si ndio eh? Tuseme hujakutana na mwanaume, si ndio? Cordelia akasema lakini ni wewe ndio ambaye umenipatia hii mimba, wewe ndio muhusika. Jamaa akasema nini? Unasema nini? Nini unasema? Sijakusikia vizuri. Wewe ndio umenipatia mimba kwa sababu wewe ndio uliyenitoa bikira. Unamaanisha nini? Tangu uliponitoa kule kijijini Umochi hadi ukanileta hapa Lagos, ni wewe pekee, ni wewe pekee ndio ambaye ulikuja ukanipa papa. Ni wewe pekee yako hapa Lagos. Akirudia mara mbili mbili kwamba ni wewe pekee yako, ni wewe tu. Jamaa akasema hivyo una akili? Unajielewa lakini kichwani kweli wewe? Uko sawa lakini akilini? Oh, Sasa nimeelewa, boyfriend wako anakupatia madawa ya kulevya, sasa hivi unaanza kuvuta bangi. Hebu niambie, una ushahidi unaothibitisha kwamba mimi ndiye ambaye nimehusika kukupatia ujauzito? Akasema, oga, ngoja kwanza niende nikapii. Sasa baada ya hapo jamaa kutaka kulaza damu akamfuata na kumwambia sasa inabidi hiyo mimba tuitoe, tu flash hiyo kitu sasa hivi. Cordelia akasema hairuhusiwi na haitokaa iruhusiwe hata siku moja, na Mungu aepushie mbali. Mimi nitoe mimba Cordelia, siwezi hata siku moja, hicho kitu siwezi nikakubaliana nacho hata uniue. Kwani tatizo liko wapi? Tunalea tu. Ah, sawa. Kwa sasa naona umeanza kuota mabawa, si ndio? Kuanzia sasa hauna kazi hapo, rudi kijijini. Da, hii ilikuwa ni surprise kwa Cordelia. Alimuita na kumwomba msamaha sana bosi wake, akijiuliza atarudije kijijini kwa hali kama hii mama yake atakapogundua kwamba yeye ni mjamzito. Kweli bwana, mwamba yuko serious. Alimtimua pale beki tatu na kumwambia kwamba kwa sababu umeacha kusikiliza kile kitu mimi ambacho nachokwambia, basi utaenda kwa kumsikiliza huyo bwana wako aliyekupatia hiyo mimba. Cordelia anazidi kuomba msamaha na kupiga magoti kusema kwamba sina mwanaume mwingine hapa Lagos zaidi yako tu bosi. Basi mwamba kweli alikuwa serious, akamwacha pale Cordelia. Hatimaye hadi usiku mida saa 8 hivi, jirani ile akatoka nje kupunga hewa, anamkuta Cordelia yuko nje. Alishangaa kisha akamwamsha. Huyu mwamba alishangaa kumwona Cordelia hapa nje usiku na muda kama huo, akauliza kila kitu kipo okay? Cordelia kwa sauti ya usingizi akasema kwamba bosi wangu amenitimua mimi. Mwamba akasema kwa nini akutimua usiku kama huu? Anategemea uende ukalale wapi? Cordelia akamwambia mimi hata sijui. Jamaa akasema ndio maana atakuwa nile nikaongee naye. Cordelia akamwambia hapana, usiende kuongea naye tafadhali, na kuomba. Huyu mwamba akaangalia kwa mazingira ambayo amemkuta mdada, akaona sio kesi, akaona ni bora ampatie hifadhi kwa huu usiku. Mdada alishukuru sana. Sasa baada ya kuwa ameingia ndani, Cordelia alikuwa amejinamia akilia. Mwamba alimfuata na kumwambia kwamba tafadhali acha kulia, kila kitu kitakaa sawa. Akamwambia nimekuletea maji haya. Cordelia akasema asante sana, bila wewe usiku huu ungeniishia pale nje. Mwamba akamwambia wala hata usijali, cha msingi niambie tu kama utahitaji chochote kitu, niambie nitakuletea. Kwa huu usiku Cordelia alifunguka kila kitu kwa huyu mwamba na kumwambia amefukuzwa kwenye ile nyumba kwa sababu yeye ni mjamzito na aliyempatia huo ujauzito ndiye aliyemfukuza. Hawezi akarudi kijijini, hivyo anahitaji kupata nafasi ya kufanya kazi kwa mshikaji, maana mama yake atakapogundua yeye ni mjamzito itakuwa ni so. Mwamba akamwambia huwezi endelea kuficha kitu kama hiki kwa mama yako, ipo siku tu atafahamu, ni vyema ukamweleza hali halisi. Cordelia alikaa kimya, ishara kwamba hataki mama yake ajue chochote ile kwa wakati huu. Asubuhi na mapema mwamba akaamka kwenye nyumba ya James. Piga hodi kwa hasira ile babake, unaambiwa James anatoka anasema, hey, Jesus Christ, nini tena? David akamwambia ni ujinga gani uliofanya, umempatia mimba mtoto wa watu na kumtimua usiku wa manane kwa kutegemea aende akalale wapi? James akamwambia sikia my man, huyu mdada amekuwa akileta wanaume nyumbani kwangu napokuwa kazini na sasa wamempatia ujauzito, ameipini kwangu na mimi ndio maana nikamtimua. Sikutegemea kama utakuwa muongo namna hii, niko hapa masaa 24 sije kuona mwanaume yote anaingia kwenye hii nyumba yako. James akamwambia sikiliza, una taarifa zisizo sahihi. Huyu mdada anachokifanya kwa sasa ni kutafuta mwanaume wa kumpachikia hiyo mimba, lakini kiukweli sio mimi. David alishangaa sana na kumwambia hivi kumbe ndo ni shetani namna hii? James akasema sawa, nashukuru kukutana na wewe jirani. Kisha akaingia ndani na kufunga mlango. E bwana, mazungumzo kati yao yakawa yameishia namna hiyo. David aliporudi nyumbani alimkuta Cordelia akashaandaa chakula, akamwambia chakula chako kiko wapi? Cordelia akamwambia mimi nimeacha jikoni, nitaenda kulia jikoni. David akamwambia kwa nini usilete tukaja tukala hapa? Akasema hairuhusiwi na itokaa kuja kuruhusiwa. Hairuhusiwi kukaa meza moja na bosi wangu tukapata chakula. David akamwambia kwa nini? Waka James aliniambia kwamba mfanyakazi haruhusiwi kukaa meza moja na bosi wake wakapata chakula. Akasema hebu nenda kalete chakula tuje tule wote hapa. Cordelia akasema ndio namaanisha kalete chakula. Cordelia alifurahi sana kupata nafasi kama hii. Kweli kwa mara ya kwanza anakaa meza moja na bosi wake wanapata chakula, kitu ambacho hakukipata kabisa kwa boss James. Akasema unajua, nilikuwa sipati nafasi ya kukaa meza moja na James kwa sababu alikuwa ananiambia nanuka, ananitimua eti kwa sababu mimi na yeye ni matabaka tofauti. Mwamba aliangalia kwa huzuni sana. E bwana, mdada akapigwa makeup ya maana, dakika mbili tu mtu kashabadilika akang'aa. Kisha mwamba baada ya kupata stori kamili ya mdada Cordelia alimtoa lunch. Wakiwa lunch, mwamba akamwambia kwamba sasa inabidi urudi kusoma. Cordelia akasema nimeacha miaka mingi sana, sidhani kama kuna maana tena mimi kurudi shuleni. Hata hivyo nitapata wapi pesa za kujilipia na huu ujauzito nilionao? Jamaa akasema kila kitu niachie mimi. Cordelia alishangaa sana, akasema ndiyo, kama utasoma itakufanya wewe usifanye kazi ambazo ulizokuwa ukizifanya na kudhalilishwa kama alivyokuwa akikufanyia bosi wako James.
Ndiyo njia pekee ya kujikomboa kwenye huu wakati ulionao. Cordelia hakuamini kama maneno hayo yanatoka kwa mtu baki. Eti leo hii kuna mtu anathamini yeye uwepo wake kwenye hii dunia. Alianza kulia. Jamaa akamwambia, unalia nini sasa? Akasema hamna mtu hata mmoja aliyekunitendea wema kama huu. Umekuwa mtu tofauti sana kwangu ka David. Nakwambia ukweli, Mungu atakulipa. Jamaa akasema it's okay, cha msingi focus kwa kile nilichokuambia. Punde nitakuletea mwalimu atakayekuwa anakuja kukufundisha nyumbani. Cordelia alifurahi sana na siku hii ilikuwa surprise kubwa kwake. Anyway, miezi ilisonga, mdada pindi likaendelea, wakati huo na kitumbo nacho kinazidi kukua. Walikuwa wakiishi vizuri sana na Mr. David kama mtu na kaka yake. Mbali zaidi, jamaa aliplay part yake kama vile baba anayehusika na huu ujauzito. Wala hakuruhusu kumwona Cordelia amekaa chini akijinamia na huzuni. Mara zote alijitahidi kumpatia furaha na kumpatia kila kitu kinachomstahili mdada mjamzito. Hakuna tena tabaka kama lile tabaka alilokuwa akiliweka James, ila David tabaka hilo amelitoa. Kwa hivi sasa huwezi ukasema kama ni mtu na bosi wake, wala huwezi ukasema kama ni mtu na rafiki yake, lakini pia huwezi ukasema kama ni mtu na mpenzi wake. Maisha ni thamani ndani ya thamani yenyewe hiyo unapothaminiwa na mtu. Anyway, miaka kadhaa ilipita tangu Cordelia apate ule ujauzito. Alisoma kama jinsi ambavyo jamaa alimwahidi, kisha akawa amepata nafasi ya kwenda chuoni. Baada ya kujifungua mtoto wake alimpeleka kijijini kwa bibi yake, na hivi sasa Cordelia anarejea likizo. Hakumtaarifu mchizi kwamba anarejea, ila aliamua kumfanyia kama surprise tu. Jamaa akiwa ndani anasikia honi ya gari ile kutoka. Babake unaambiwa kwamba Cordelia amekuwa chuma aso, mama mwenyewe hakuamini. Upande wa pili James ile anacheki vyaamini kwamba huyu ndio Cordelia ambaye alikuwa akimnyanyasa, akimtupia maneno hapa na pale, akimuita kwamba ananuka. Amini kwamba mdada ndo amebadilika namna hii. E bwana, kila kitu ni kizuri, kinahitaji matunzo tu. Ukikitunza kila kitu kinakaa vizuri. James mpaka sasa haamini kile alichokiona. Wakiwa mezani, stori za hapa na pale, wamemisiana sana. Akaambia kwa nini sio kunitaarifu kama unakuja, nikakuandalia bonge la chakula. Cordelia akasema kwamba hata hivyo nilihitaji ni kusurprise, ukiendelea pale kupata msosi. Walisikia kuna mtu anabisha hodi. Cordelia ikabidi kwa chakula kisha kanyanyuka. Ni nani huyo anayebisha hodi kwa huu wakati? Ile Cordelia kufungua mlango namna hii, e bwana alikuwa ni rafiki yake Ada, wamemisiana ni kitambo sana. Yaani huwezi amini kila kitu kimebadilika hivi sasa kwa upande wa Cordelia. Sio yule Cordelia tena wa zamani. Rafiki yake mwenyewe anamshangaa kwamba Cordelia hivi sasa anang'aa, anapendeza. Sio tena Cordelia kesho hiyo wa kwa Boss James, Cordelia wa kijijini ameng'aa. Yote ni kwa sababu amempata mtu anayemthamini na yeye kaamua kuthaminika. Sasa babake asubuhi na mapema Cordelia anataka kutupa uchafu. James kaja mbio mbio kisha akamnyang'anya ule uchafu na kusema kwamba hivi vitu nitafanya mimi tu. Cordelia akasema mimi nipatie. Jamaa akamwambia sikia, vitu kama hivi binti mzuri kama wewe utakiwa kufanya. Binti mzuri kama wewe utakiwa kufanya namna hii. Cordelia akasema hey, mimi ni mzuri. Ndio. Hey, ndio, na nastahili kufanya hivi mimi, wala usichukulie ubaya wowote ule. Na nitafanya chochote kile ambacho utakachoniambia nifanye, sawa? Cordelia akamwambia Mr. James, kila kitu kipo sawa kwako. Nadhani haujapiga pombe kweli? Na kuona kama umebadilika. Jamaa akasema ndio, of course, nimeelewa. Kisha akauchukua uchafu na kutupa kwenye dustbin. Cordelia bado anaendelea kushangaa. Kisha James akasema, kwa sasa nampenda sana huyu Cordelia. Huyu Cordelia mpya nimetokea kuvutiwa naye. Hii ilimpiga usoni ndugu Cordelia, akabaki anashangaa tu. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, kaamka zake anapiga vimazoezi vya hapa na pale. Yaani sasa hivi kila pigo anayoipiga mdada inamdatisha sana James. Alichoamua ni kuahirisha safari aliyokuwa akitaka kwenda, kisha kumfukuzia mdada na kumwambia kwamba anahitaji wao waishi kama mume na mke, kisha wamlee mtoto. Akashuka chini na kupiga magoti, ishara kwamba anaomba msamaha mdada kwa chochote kile alichomfanyia hapo zamani. Akaambia najua sistahili kuwa baba mwema na sikuwepo wakati ukinihitaji. Akashika simu na kufanya muamala, akamtumia milioni 3. Kisha akamwambia mdada aangalie simu yake. Cordelia ili alipocheki hivi ni muamala wa milioni 3. Cordelia akasema msubiri, umenitumia milioni 3 Neila? James akasema ndiyo, kwa sababu ya mtoto, kwa sababu wakati wote ambao mimi sikuwepo wakati anazaliwa. Kisha akamalizia kwa kusema samahani sana. Cordelia akasema hii haiwezi kufuta kila kitu kilichotokea. Akasema okay, kama hiyo haiwezi kufuta kile ambacho kilichotokea, ngoja. Akarudi tena kwenye simu yake akafanya tena mwamala wa Nela milioni 3. Akamwambia basi paka hapo nadhani inaweza kafuta kila kitu. Cordelia akasema yote ya nini haya? Kisha akawa ameondoka. Jamaa akasema sikiliza, sikiliza, nahitaji niwe baba, nifanye kile kitu ambacho sikukifanya kabla. Cordelia akaondoka na kutaka tena kuendelea kumsikiliza mshikaji kwa kile anachokiongea. Sasa baada ya kurejea nyumbani, Cordelia alikuwa na huzuni sana. Jamaa alimuuliza na akasema kwamba ana vitu vingi sana anafikiria kichwani kwake.
David kwa sauti ya chini akamwambia, tafadhali usisite kuniambia chochote kile ambacho kinakuwa kipo akilini kwako na moyoni, sawa eh? Cordelia alikaa kimya kidogo huku akimwangalia mshikaji na kumeza mate, kisha akauliza, kwa nini umekuwa mtu mzuri na mwema kwangu tangu mwanzo? Hii ilimpiga usoni ndugu David kwa sababu hakutegemea kama siku atakuja kuuliza swali kama hili. Alijikaza na kusema kwamba nilihitaji nikuambie hivi tangu awali, ila kwa sababu umeuliza nitakwambia. Akameza mate na kusema, mimi nakupenda. Ninakupenda tangu mwanzo. Sikukwambia tangu awali kwa sababu niliacha kwanza utengeneze maisha yako. Niliacha kwanza usome, upate elimu yako, mtoto akue, ndipo nije nikwambie. Lakini kwa sasa na furaha kwa sababu nafasi ya baba nimeipata. Nachokihitaji kwa sasa ni wewe. Nakupenda sana Cordelia. Hili mpiga kizunguzungu ndugu Cordelia asipate cha kusema. Akameza mate na kusema kwamba James ameniomba msamaha. Jamaa alishtuka na kusema kwamba anahitaji kusahihisha makosa yake. Mimi na yeye tukae baba na mama tumlee mtoto. Kisha Cordelia akakaa kimya akaweka pozi. Jamaa akasema ehe. Cordelia bado yuko kimya. Hili limfanya jamaa aelewe ni maamuzi gani ambayo Cordelia anataka kuyachukua. Oh no, sitaki kuniambia kwamba umekijali kile ambacho amekwambia. Cordelia akasema lakini yeye ndiye baba mzazi wa mtoto wangu. Baba mzazi. Baba mzazi, biological father, nini maana yake? Kwa hiyo baada ya yale yote kuwa ameyafanya, leo tunakuja kuongelea biology. Biology, Cordelia biology. Kwa hiyo biology pekee ndio inampa nafasi yeye ya kuwa baba, si ndio? Dada yupo kimya. Jamaa akauliza, Cordelia kweli biology? Hai, jamaa ilimchosha ile mbaya. Kisha akaamua kuondoka kuendelea tena na chakula, akaenda zake upstairs. Cordelia akamfuata David chumbani na kumwambia, nafanya hivi kwa ajili tu ya mwanangu kwa sababu sitaki apitie maisha ambayo mimi nimepitia. Sikupata malezi ya baba yangu mzazi, kwa hiyo sihitaji kikombe hiki kiwe pia na kwa mwanangu. Samahani kwa kila kitu, ila naomba tu uelewe kwamba nafanya hivi kwa ajili ya mwanangu pekee na appreciate kila kitu ulichofanya. David hakuhitaji tena kuendelea kusikiliza chochote kile kinachotoka kwenye kinywa cha Cordelia, kwani ni maumivu ya hatari sana yanayochoma moyo pale ambapo yule unayempenda anaenda kwa mwingine naye anayempenda. Basi aliporudi kwa James alikaribishwa kwa furaha na mbwembwe nyingi sana, kama sasa yeye ni malkia. Wakati hapo awali kwenye hiki kichumba alikuwa akizalilishwa na kuambiwa kwamba malkia, niambie unataka kula nini kwa huu wakati? Cordelia akasema niko poa, niambie tu chochote utakachokihitaji. Wakati wa upande wa pili Ada ameenda kumuulizia rafiki yake na kuambiwa kwamba amerudi kule ambako anakoona yeye ni sahihi. Akasema usiniambie kwamba amerudi kwa James. Jamaa akamwambia ndio. Ada akasema hivi anajielewa kweli, amerudi kwa James? Nadhani huyu sasa hanijui mimi ni nani. Moto unaenda kuwaka huko kwa sababu Ada akiangalia mambo yote ambayo amefanywa na James, eti rafiki yake tena amerudi kule kule. Alifika na kuvuta chemba na kumwambia, unafanya nini hapa? Ada rafiki yangu sikia, nafanya haya kwa sababu ya mwanangu tu. Ada akamwambia, kwa hiyo kitu gani ambacho James anaweza kukifanya David hakukifanya? Huyo mwanaume uliyemfuata sidhani kama hata anajali kuhusu mtoto ambaye hapo mwanzo alikuwa anahitaji kumtoa. Huyo amekutamani wewe hivi ulivyo sasa na wala sio mtoto. Ada, sikia rafiki yangu, nadhani nachelewa, tuna sehemu tunahitaji kwenda. Ila inabidi uelewe nafanya kila kitu kwa sababu tu ya mwanangu. Inabidi aishi na baba yake mzazi na wala sio David. Ada akamwambia kwanza achana na masuala ya biological father. Ni kitu gani ambacho David alikifanya kikaonyesha kwamba yeye ni baba wa kambo? Huyu anahitaji akutumie kisha akutupe. Ni mbinafsi sana huyu mwanaume. Cordelia akasema nimeshafanya maamuzi kwa ajili ya mwanangu, sasa yatosha. Kisha akawa ameondoka zake. Usiku ulipofika, Mwamba alikuwa anahitaji kupata tendo kutoka kwa Cordelia, lakini Cordelia hayuko radhi kwa sababu zile hisia alizokuwa nazo zamani hapo kwa James hazipo tena, bali kwa sasa yuko kwa James kwa ajili tu ya mwanaye. Jamani akidai kwamba amemisi sana Cordelia, kwa hiyo anahitaji kupata kitu. Cordelia naye akisema kwamba kama utaendelea kunisumbua nitatoka hapa kisha nitaenda kulala sebleni, nahitaji time la kutulia, nitulize akili yangu. Mwamba naye akatazama juu kisha kwa dharau akasema sina muda mimi wa kumlazimisha mwanamke. Akavuta shuka na kulala. Sasa tukirejea upande wa pili, Ada alikuwa kaenda kumtembelea David, kamkuta kapiga pombe, yuko na mawazo ile mbaya, analia tu. Akidai nini maana yake sasa, yuko huko anaenjoy maisha yake na mwanaume anayempenda. Ada akanyanyuka na kumwambia kwamba David, inakubidi upambane. Pambania penzi la mwanamke unayempenda. Mimi najua yule mwanaume hampendi Cordelia na wala Cordelia hampendi yule mwanaume, anachofanya ni kwa ajili ya mwanae tu. Hivi unanisikia kweli?
Kwa hiyo utakaa hapo kuangalia Cordelia anaenda kufia kwenye mikono ya mwanaume mwingine, alafu utakaa hapo utajipiga kifua, si ndio? Unaongelea nini kuhusu kujipiga kifua? Unaongelea nini? Nimempa kila kitu, kila kitu ambacho mwanamke anahitaji kwenye maisha yake, lakini angalia, amemchagua yule mwanaume na kuniacha mimi. Ni yeye ndiye amefanya maamuzi. Kwa nini sasa mimi nisiheshimu maamuzi ambayo ameyachukua yeye? Ni wakati wa mimi kuheshimu kile anachokisema. Ameona mimi sina umuhimu sana kwake, ndio maana akamchukua mtu ambaye ana muhimu kwake. Cordelia akasema, hey, Oga David, hebu nachokihitaji nyenyuka hapo ulipokaa kwenye hicho kiti na uende ukapambanie penzi lako huko. Usikae hapo, unaongelea nini? Kwani wewe ni mwanaume dhaifu? Usinifanye nikaamini kama wewe ni mwanaume dhaifu. Hebu nenda kapambane. David akasema, Ada toka nje, mimi nitoke nje, sitoki nje. Ada toka, sitoki. Nitafia hapa. Nitafia hapa. Sitoenda popote pale. Nenda kapambane, kapambane kwa ajili ya mwanamke unayempenda. Yaani unamwacha mwanamke unayempenda anaenjoy na mwanaume mwingine, tena mbele yako ukiwa unaona. David akaona unao ni mziki mwingine, akaamua kuondoka ili kwenda upstairs. Sasa kutokana na hali ambayo Ada amemkuta nao David, aliamua kumpigia simu rafiki yake na kumwambia kwamba, "Halo, Cordelia, uko wapi? Naomba uje sasa hivi kwenye nyumba ya Mr. David na kuhitaji, kuna kitu hakipo sawa." Baada ya dakika chache Cordelia akafika, anahitaji kumkumbatia David, akamwambia hebu ishia hapo, hapana. Cordelia akisema nini kimekupata David? Akihitaji hata kumkumbatia David anamkataa. Akaambia David, tunaweza kuongea. Jamaa akamwambia tuongee kuhusu nini? Akasema unaniachie, usijaribu kabisa kunigusa. Kisha akasema sikia, umefanya maamuzi na ukasema yeye ni zaidi na ni zaidi ya, na kwa maana hiyo umeona mimi sikutoshelezi wewe. Kwa hiyo hapana, usinishike Cordelia, nenda ukawe na chaguo lako. Cordelia akamwambia David, sikiliza, nitaenda juu upstairs, nikirudi na kuomba nisikukute hapa. Sidhani kama nitafurahishwa kama nikikuona tena. Cordelia akisema tafadhali David. Jamaa akamwambia hapana, sihitaji kukuona tena. Kisha akawa ameondoka zake. Cordelia anajikuta tena njia panda kwa haya maamuzi ambayo amechukua kwenda kuishi na mwanaume ambaye ndiye baba mzazi wa mwanaye, lakini huku
akimuumiza na kumpoteza mwanaume aliyepambania ndoto zake na kumfikisha hapa leo alipo yeye.
Mdada anajikuta njia panda, lakini rafiki yake alikuwa pale na kumwambia kwamba anakupenda sana David, usiakubali maneno yale anayoyasema, ni hasira tu zile, ila anakupenda sana huyu mwanaume.
Cordelia analia sana na kusema kwamba Mungu wangu, nitafanya nini sasa? Ipi njia ambayo napaswa kuipita hivi sasa? Nafanya haya kwa ajili ya mwanangu tu. Muda kidogo ulipita, tunamwona Cordelia akitoka ndani na begi huku akisema kwamba sasa inabidi twende hospitali. Mimi tayari nimeshajiandaa kila kitu. Kutakuwa na umuhimu sana kama na wewe ukiwepo, maana inaweza isimachi ya kwangu ikamachi ya kwako. James akasema unamaanisha nini? Kwa maana yake kama ya kwangu ikimachi inabidi itolewe figo yangu, si ndio? Na vipi katika hiyo process ya kubadilisha figo nikapoteza maisha? Unajua ni kitu kizuri kuishi na afya, kuwa na afya, alafu baadaye tunatafuta watoto wengine, ikiwezekana tena wawili, mimi na wewe. Nadhani hapo itakuwa poa. Unaonaje hiyo? Hii Cordelia ilimpiga usoni. Ina maana kwamba jamaa yuko lazi kumsacrifice mtoto wake wa sasa hivi. Anachokidai hawezi kwenda hospitali na kwenda kubadilisha figo yake kumpatia mtoto wake, ila anaweza kulipia gharama. Lakini swala la yeye kwenda hospitali kubadilisha figo yake na kumpatia mtoto wake, hilo halitakaa kuwezekana. Vipi kama akipoteza maisha wakati wa process? Anazidi kuvuruga akisema kwamba watoto wanatafutwa tu, kama tulivyompata huyu tutapata hata wengine wawili zaidi. Eti ni vizuri tukakaa na afya zetu tukaenjoy maisha kisha tukatafuta wengine watoto. Hili mpiga usoni ndugu Cordelia na kuona kwamba huyu ndio aina ya mwanaume ambaye nimemwacha mkaka wa watu aliyeniweka hapa leo hii kwa ajili ya mtoto wangu kumpata baba mzazi. Ana baba mzazi kweli? Akamwambia sikia,
sahau kuhusu jina Cordelia na ulisahau hata kuliita, na usijaribu hata kunipigia simu katika maisha yako, na nafasi ya wewe kuwa baba nimevua katika maisha yako, hautawahi kuipata. Mwanzo alimkataa mtoto na kusema kwamba amtoe tangu akiwa tumboni. Leo hii pia imesemekana kwamba mtoto ana shida ya kubadilishiwa figo, na hapo pia amemluka. Cordelia akarudi tena nyumbani kwa David. Wakati huo David yuko hai hai, alipomwona Cordelia na kumwambia pole sana. Cordelia alisema tu akisha akamwita David. Mwamba akasema niko tayari. Ada akarukia na kusema kwamba nimemweleza kila kitu kuhusu hali ya mtoto. Akasema kwamba naye atakuja, kama itamachi basi atatoa. Cordelia akasema kweli uko tayari? Jamaa akasema sikia, sijui utafikiria nini na utasema nini, lakini Kams ni mtoto wangu, na kama atahitaji figo yangu kwa ajili ya kuishi basi sitakuwa na chaguo, nitampatia. Hili mpiga usoni Cordelia. Yani baba mzazi kakataa, lakini mtu baki aliyemkimbia yeye yuko tayari.
Taratibu Cordelia akamfuata mwamba huku akilia na kumwambia kwamba David, samahani sana. Samahani kwa maumivu yote niliyokusababishia, samahani kwa jinsi ambavyo nimekufanya kumchagua yeye na kukuacha wewe. Jamaa akasema sawa, usijali, yote yamepita, ila kwanza naomba tuwahi, kama tutapanda ndege ili tuwahi kwenda kuokoa maisha ya mtoto. Cordelia akamwangalia Ada kisha akasema kwamba hatuendi popote. Akasema a, kwa nini? Ada akasema wote ni uongo. Cordelia akasema ndiyo, ni uongo. Ada aliplani kila kitu, tulikuwa tunahitaji kuona James atareact vipi kwa situation kama hii hapa, lakini sikujua kama atakwambia na wewe kwa sababu hii haikuwa ndani ya plani yetu. Ada akasema na sehemu pekee ya uhusika ndo hii hapo eh? Mimi nilihitaji ujionee kwa macho yako kwa sababu hukuielewa maneno yangu. Sio kila mtu ana moyo wa step kwa mtoto ambaye sio wa kwake. Cordelia huku akilia akamwita David na kumwambia samahani sana, samahani tena David kwa yote ambayo nimekufanyia. Tafadhali David, nakuomba unisamehe. I'm sorry. Basi mwisho David alifungua moyo na kusema kwamba it's alright, kisha akamkumbatia. Hii ilikuwa ni furaha ya ushindi kwa kila mmoja. Hatimaye ilikuwa ni siku inayofuata, Ada ameamka zake taratibu kitandani. Kwa sasa yeye na David ni official wapenzi. Ilikuwa ni siku ya Christmas, hivyo David asubuhi na mapema alimfanyia surprise mpenzi wake kwa kumnunulia gauni atakalovaa siku hiyo ya Christmas. Mapenzi yasiyokuwa na ukomo, hata pale ambapo pananyanyuka milima na mabonde, lakini penzi hilo lina nguvu ya kustahimili upepo, dhoruba. Hatimaye nguvu ya penzi hilo hilo limwafikisha leo hii katika hatima hii hapa David pamoja na kipenzi chake Cordelia. Ni wakati ambao wako wanasherekea huku akiongea video call na kijana ambaye yupo kijijini kwa bibi yake. Jina la huyo mtoto anaitwa Kamsi na atakaa kwa bibi yake mpaka pale ambapo mama yake atamaliza masomo yake. Ilikuwa ni siku ya furaha sana. Ada naye akasogea pale na kumwambia, mimi ni anti yako Ada. Ameplay part kubwa sana katika kulijenga hili penzi la rafiki yake. Na ndipo ni wakati ambapo jamaa alimnyanyua taratibu kipenzi chake Kode Kode na kumwambia kwamba sasa kuna jambo muhimu sana, na kushuka chini kisha akatoa pete na kumwambia, naomba nafasi ya kuwa mume na baba wa familia yako. Ilikuwa ni furaha sana na Kode wa Kode alikubali, kisha akampatia kidole chake na jamaa akamvisha pete. Life touches one time and in a true love and at a true time. Mpaka hapa niseme kwamba mimi sina la ziada tena. Ulikuwa nami DMD Original Voice Eli kutoka E7 Pass. Subscribe ili ujipatie migoma kama hii kutoka hapa hapa E7 Pass, a farm of films. Nikutakia wakati mwema wewe na familia yako. Bye.